Swalini pamoja na wanaoswali, na bila shaka ni katika majumba ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ikhwata alkiram, salatu aljamaa fi alislam, jambo la kuswali kwa jamaa, utukufu wake na fadhila yake katika Uislamu adhimun, kwa hakika ni jambo kubwa sana. Wa makanatuha inda Allahi aliya, na nafasi yake mbele ya Allah kuswali swala ya jamaa, daraja yake mbele ya Allah, jambo la kuswali swala ya jamaa kwa hakika ina daraja kubwa sana huyu anayetekeleza hizi swala zake pamoja na jamaa, pamoja na kuwa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Huenda wengi wetu tukalichukulia hili jambo ni jambo dogo, jambo duni, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana. Na ndiyo maana Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama alipogura kutoka Maka kwenda Madina, amali ya kwanza alofanya katika mji wa Madina, jambo la kwanza ambalo kwamba alilitanguliza katika mji wa Madina ni jambo la kujenga msikiti, ni jambo la kujenga msikiti. Waislamu watakuwa ni wenye kukutana kwa nyumba miongoni mwa majumba ya Allah tabaraka wa taala. Fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, ni katika majumba ambayo kwamba ameidhinisha Allah azza wa jalla awe ni mwenye kutukuzwa katika hayo majumba na awe ni mwenye kutajwa majina yake katika hayo majumba. Na ndio maana anatuelezea tena Mtume sallallahu alayhi wasallama, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh, watu wenye sifa saba watafinikwa na kivuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hapatakuwepo kivuli ila kivuli cha arshi.